Mzuri sana, na pia wengine wetu, kila mtu alikuwa na mtu ambaye hajasamehea. Sasa tukienda tutaenda kusamehea hao. Vile tumekuja leo pia tukiongozwa na Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, tumekuja hapa kuwatembelea tukiwa tu na ujumbe moja ya kwamba sisi wale watu ambaye tulichagua hii serikali tukiwa kwa UDA, tukiwa mimi niko pale mbele, sisi tunawaambia, na mimi najua nyinyi mlipiga kura kwa UDA, tulidanganywa. Hii tuliambiwa uongo tu kutoka siku ya kwanza, tukaambiwa maisha itakuwa nafuu. Saa hii maisha imekuwa double, imekuwa very expensive. Watu ambaye waliambiwa hakutakuwa na serikali ya mkate nusu, ona tena imekuja. Na mnajua kabisa rais alikuwa ameapa hawezi lete serikali ya nusu mkate, ata make sure kutakuwa na opposition. Saa hii anataka kumaliza opposition. Alikuwa amesema hakutakuwa na mauaji, extrajudicial killings, andũ matikoragwo hovyo hovyo. Inyuĩ nĩ mũronire andũ ũrĩa moragĩtwo anake aitũ, na aroragwo na thimũ na ena maĩ ma kũnyua, akiuga thirikari ithondekwo, akoragwo na akoragwo na agakua. Ciana nyingĩ, wengine vijana wanachukuliwa kwa nguvu, wanakuwa abducted, mpaka wengine mpaka hata leo hawajawahi onekana. Na ile kitu serikali inafanya hivyo ni ile tulichagua, na ndio kwa maana wengine wetu ambaye tulichagua hii serikali tukiwa kwa UDA tumesema kwa heri, kwa heri, tumewachana na hiyo maneno ya serikali na maneno ya UDA. Na tunaambia wananchi hivi, sio mwisho, sio mwisho, bado watu wazuri wako. Watu wakitaja Kalonzo Musyoka, mimi nataka kuambia